Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele. Amina.
Karibuni katika novena yetu ya Roho Mtakatifu, ikiwa leo ni siku ya sita katika novena hii, na leo tunatafakari kuhusu tunda la sita la Roho Mtakatifu, uaminifu ama faithfulness. Na somo ambalo litakalotuongoza ni waraka wa pili wa Mtakatifu Paulo kwa Timotheo sura ya pili mstari wa 11 hadi 13. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuamini, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, mwaminifu katika ahadi zake kwetu sisi. Habadiliki hata siku moja, labda kwa sababu tu watenda dhambi. Yeye tumesikia ni mwaminifu na hawezi kujikana mwenyewe. Hata sisi tunapokosa uaminifu kwake katika kuzifuata amri zake, yeye bado hubaki kuwa mwaminifu. Tunda hili la Roho Mtakatifu linatusaidia tuweze kuwa na uaminifu na uwazi kwa ndugu zetu, tuweze kuwa waaminifu katika majukumu yetu ambayo Mungu ametupatia ama majukumu yetu ambayo tumepewa na wengine. Kuwa waaminifu ama wakweli katika ahadi zetu tunazoziweka kwa Mungu, ahadi zetu tunazoziweka kwa wengine. Kuweza kuwa waaminifu katika kutekeleza majukumu yetu, haswa yale ambayo yanayotupasa. Kuwa waaminifu katika kazi zetu, tunapoeka mfano contracts, tuweze kuzikamilisha kwa sababu tu waaminifu kama Baba yetu alivyo mwaminifu. Kuwa waaminifu katika ahadi zetu ama maagano ya ubatizo, maagano ya ndoa, maagano katika hatua mbalimbali ambazo tunazichukua kama Wakristo. Anatuhimiza kupitia kwa tunda hili tuweze kuwa waaminifu kwa maneno na kwa matendo yetu. Mungu wetu anatuita tuweze kuwa na ukamilifu, tuweze kuwa na uaminifu kama yeye mwenyewe alivyo mwaminifu kwetu. Haangalii je yale ambayo tumetenda, anakuwa mwaminifu kwa sababu yeye habadiliki katika yale anayoyatenda. Karibuni katika sala. Tuiname kwa unyenyekevu, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, tuuabudu Utatu Mtakatifu na utukufu leo kwa Roho Mtakatifu aliye mtetezi wetu. Ewe Roho Mtakatifu, kwa nguvu zako Kristu alifufuka kutoka kwa wafu ili atukomboe sote. Kwa neema zako miujiza inatendwa kwa jina la Yesu. Kwa upendo wako tumekingwa na maovu. Kwa hiyo tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa moyo wa muombaji, zawadi yako ya uaminifu kati yetu. Kwetu wewe, e Bwana, u mwaminifu daima, u mwaminifu hadi mwisho, japo tu wanyonge na tumetatizwa. Tafadhali tupe neema ya kuwa waaminifu kwako kama ulivyo kwetu. Roho Mtakatifu, tunaomba neema hii.
Taja nia yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu.
Uijaze mioyo ya waumini wako, washa moto wa mapendo yako, peleka Roho wako na vitaumbwa upya, na uso wa nchi utabadilika. Ee Mungu, kwa mwanga wa Roho Mtakatifu ulifundisha nyoyo za waumini wako, tujalie kwa huyo Roho Mtakatifu tuwe kweli na busara, na daima tufurahie faraja zake. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Mtakatifu, kukaja upepo kutoka mbinguni juu, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Tia nuru akilini na upendo.
Litania ya Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana uunganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana,
Utuhurumie. Utuokoe. Ututakatifuze.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
Utusikie. Njoo ndani ya mioyo yetu.
ahadi ya Mungu Baba,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
miozi ya mwanga kutoka mbinguni,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
chanzo cha maji ya uzima,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
moto utumikao daima,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
muungano mtakatifu,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Roho wa kweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho aongozaye kanisa, zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu.
Utuhurumie. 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 Utuhurumie.
Roho Mtakatifu,
Tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo moyo wa kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
Tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
Tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo
Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, washe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu.
Tuombe. Ewe Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu ili apate kututakasa na kuingiza ndani yetu, ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristu, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda siku zote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.